Kwa kuwasilisha kesi ya kusimamishwa kwa utekelezaji wa bajeti ya kaunti hiyo. Sasa ameweka bayana kiini cha wao kufanya hivyo.
How far in the petition to suspend or to
Ikiwa mwana Vihiga yeyote atachukua audit report ya mwisho wa mwaka wa mwisho wa Karanga 2017, ukiangalia audit report unafahamu ni kwa nini tumeamua hii budget isimame. Huo mwaka wa mwisho wa Karanga 2017, kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa sita, audit anasema karibu shilingi milioni 800, zaidi ya shilingi milioni 800, karibu bilioni 1. Kwa hivyo zilitolewa na gavana Karanga na hakuzitumia. Kwa ufupi ziliibwa karibu zaidi ya shilingi milioni 800. Kwa hii bajeti ya Ottichilo tunataka tuambie hizo pesa haziko. Tumefuata, kuna pesa nyingi sana wizi katika hii bajeti ya mwisho ya Ottichilo hii, na tukajua ikiwa tutamwacha atafanya vile vile Karanga alifanya na akaenda. Jambo la pili, ikawa tunasema sisi gavana amesema kila mwaka analipa wafanyikazi wa afya na hawalipi. Mtueleze kwa hii budget mshahara wa wafanyikazi wa afya iko wapi? Wakasema iko. Wakatuambia ziko shilingi milioni 72. Hao wafanyikazi wanahitaji shilingi milioni 30 kila mwezi. Hawajalipa miezi miaka miwili. Hiyo ni miezi 24. Mwaka huu wanatakiwa waongeze miezi mingine 12. Kwa hivyo wanahitaji mshahara shilingi milioni, mishahara ya miezi 39, miaka mitatu. Miaka mbili ambayo ni arrears na mwaka mmoja ambao unakuja. Hizo pesa haiwezi kuwa ni shilingi milioni 72. Kama mwezi mmoja ni milioni 35. Then chukua tu hesabu rahisi, itakuwa ni pesa ngapi? Watu wengi kwa budget ziko wapi?
Na kwenye makala yetu maalum.